West TV.
Na maandalizi ya mchezo wa wenyeji Simba Sports dhidi ya Tanzania Prison yamekamilika na kila kitu kipo sawa. Achana na stori ya Ladack Chasambi kuasisti na kujifunga katika mchezo dhidi ya Fountain Gate. Stori kubwa ni kwamba Ladack Chasambi yuko poa, yuko fresh, yupo kamili gado kwa ajili ya kuwavaa Tanzania Prison katika mchezo ambao Simba Sports anahitaji alama tatu muhimu, anahitaji alama tatu ili kurejea katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara, na hiyo ni baada ya Young African ambayo iko nafasi ya kwanza na alama 46 kupata suluhu ya bila kufungana dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo Simba anahitaji ushindi ili kurejea tena katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara, na endapo atashinda atakuwa na alama 46 huku Yanga yeye akiwa na alama atakuwa na 47 huku Yanga akisalia na alama 46. Kwa hiyo tofauti itakuwa bado ni tofauti ya pointi moja. Lakini issue nyingine ni issue ya Kibu Denis Prosper ambaye alipata shida katika mchezo dhidi ya Tabora United. Unaambiwa amerejea kikosini na endapo mwalimu ataona ni vema kumwanzisha kumtumia katika mchezo siku hii ya leo, Kibu Denis atarejea mchezoni baada ya kupata maumivu kidogo katika mchezo dhidi ya Tabora United. Huku kikosi ambacho tunategemea kuanza katika mchezo siku hii ya leo, kama kawaida, golini ni Pimpin Kamara, mabeki wa pembeni ni Shomari Salum Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia mabeki wa kati ni Chamou Karaboue pamoja na Che Fondoh Malone. Lakini pia Abdulrazaki Hamza na Che Fondoh Malone imekuwa ni pacha ambayo ikitumika kwa muda mrefu na Fadlu Davids. Lakini pia kwa upande wa viungo wawili wale ambao wanatengeneza shape ya timu ataendelea kuwepo Yusufu Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, bila kusahau ule utatu mtakatifu katika mfumo wa 4-2-3-1, atakuwepo Elie Mpanzu, atakuwepo Jean Charles Ahoua pamoja na Ladack Chasambi, huku Kibu Denis Prosper akitokea benchi. Lakini pia Leonel Cristiano Ateba ataendelea kusimama kama mshambuliaji wa mwisho katika eneo la Simba Sports Club. Asante na nikutakie siku njema.